Haleluya, haleluya, haleluya. Ni mchana mwingine tena mwema ambaye Mungu ameturuhusu tena tusemezane katika madhabahu ya PFI, Pentecostal of Faith International. Majina yangu najulikana kama Papa Apostle Timothy Treasure. Ni furaha yangu kukukaribisha katika madhabahu ya Pentecostal of Faith International. Tunapatikana hapa maili 7, mahali maili 7 hapa. Namba zetu ndio hizi hapa katika skrini yako. Unaweza jumuika pamoja nasi, unaweza tutembelea, unaweza kuja tukafanyia Mungu ibada. Leo nataka tusemezane katika neno kidogo ambalo linaweza ibua maswali kwa sababu ni kawaida ya wanadamu, lakini kwangu na wale wachache ambao wako katika hali hii tunaweza saidiana ili Mungu akakutende mema. Nataka kuongelelea kuhusu dhambi za ukoo. Dhambi za ukoo. Biblia inasema babu zetu walitenda maovu nasi tumeshirikishwa. Hiyo ni Mhubiri 5:7. Hii hali imekuwa ikitesa watu wengi, imekuwa ikisumbua watu wengi, imekuwa ikihangaisha watu wengi. Lakini leo Mungu ameruhusu chenye amenifunulia nami nikaweze kufunulia na wewe ili ukaweze hata wewe kuelewa chenye Mungu anaongea na chenye Mungu anataka katika maisha. Nataka tushiriki ili nikakuonyeshe kwa dakika 3. Nilikuwa nataka dakika 5, naona 2 tayari zimeisha. Nikwambie ya kwamba Mungu alijua vizuri tutadhaliwa katika familia ambayo haikumjua. Mungu alijua vizuri kabisa ya kwamba mimi Timo nimezaliwa kwa familia ya watu wenye hawakumpenda Mungu, hawakuona umuhimu wake, hawakuwa na uzamana na Mungu, hawakuwa na nafasi ya kumpa Mungu. Alielewa. Lakini kwa makusudi yake akatenga na akaweka mpaka maandiko kabla ya Timo hajazaliwa ya kwamba mtu hatachukua maovu ya baba zake. Ezekiel 18 mstari wa 20, Biblia inasema hivi: roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hata uchukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na maovu yake mwenye uovu utakuwa juu yake. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Itakuwaje leo hii babu zangu wakatenda dhambi alafu mimi nikuja nife? Itakuwaje babu yangu alikuwa watu wa kuabudu vinyago alafu mimi leo hii nibebeshwe vinyago? Itakuwaje babu zangu walikuwa watu wa kuoa wanawake wengi, leo hii roho ikuje ikanitawale ikakae ndani mwangu? Biblia imesema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Sitachukuana na maovu ya baba zangu. Biblia imesema mwana hata uchukua uovu wa baba zake. Mwana hata uchukua uovu wa baba zake. Tuna roho imekuwa ikikukura kwa sababu hauku unajua ukweli huu. Unatembea huku nje watu wanaona kweli tuna mtu wa maana. Unatembea unakaa katika vikundi watu wanaona mtu mzuri. Unapovaa ukitembea nje watu wanaona mtu mwenye amenawiri. Unapohubiri jinsi ninavyohubiri hivi, watu wanaona mtu mzuri. Lakini katika chain ya ukoo wenu bado umeunganisha.
Unajaribu kufanya biashara inakataa. Unafanya huduma, huduma inakataa. Unaajiriwa kazi, kazi inaisha ghafla. Magharibi ya leo nimekuja kunena na mtu. Mwana hatachukua uovu wa baba zake, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwenye haki ataishi, itakuwa juu yake haki. Ni nini imekuwa ikikusumbua katika maisha? Bibi yako alioleka katika ndoa 20 na zote zikaharibika mpaka akakufia kwao, akaleta aibu katika familia. Leo hii hujafikisha miaka 30 huko kwa ndoa ya 5, na wengine miaka imefika 40 hata kuoleka hawajaoleka. Lakini kwa ajili tunaenda kanisani tunajifariji. Tuna chain katika maisha yako. Wacha Mungu. Unaposikiliza ujumbe huu mahali popote penye uko, wacha Mungu akate hiyo chain, aiondoe. Chain za aibu ya familia, chain za watu kutosoma, chain za kutofanya jambo likaweze kuendelea. Wenzako uliosoma nao katika vyuo vya Biblia wameanzisha makanisa inakuwa, lakini wewe unazeeka bado unajifariji tu. Tuna chain mchana wa leo, nataka ikaondoke katika maisha yako. Dakika zangu zimekamilika na hata nimepitilizia. Nikushukuru wewe kwa kunitazama, nikukaribisha katika madhabahu haya yetu ya PFI, Pentecostal of Faith International. Tunapatikana hapa Maili 7. Piga hii namba ambayo iko katika skrini yako, hii namba hii. Njoo ukaone ukuu wa Mungu. Tumeanza hapa miezi 4 iliyopita. Watu wanatoka katika tabaka mbalimbali. Jana tumekuwa hapa na watu wametoka town, Kibera, wapi na wapi, wote wamekuwa hapa. Njoo kwa muda wenye Mungu ataruhusu tukaweze kusaidiana. Wacha niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru, nasema ni asante kwa ajili ya mtazamaji na Baba wa huduma wote mahali popote walipo. Hii roho ambayo imekuwa ikiwatenda, ikiwasumbua, Yesu Kristo naondoa juu yao. Baba, umesema mtoto hatachukua maovu ya baba yake. Maovu yote ambayo imekuwa ikitufuata kutoka katika jamii zetu na iondoa katika jina la Yesu Kristo. Asante Mungu kwa maana unatenda. Kwa Yesu Kristo naomba nikiamini, amen. Nikukaribishe katika ibada zetu hapa Maili 7, na Mungu akutende wema. Piga hii simu, piga hii nambari ukiwa na swali, tuna jambo ambalo umeliona, jambo lenye linakusumbua, tuna roho iko juu yako, ongea na Apostle, naye Mungu akubariki. Amen. Shalom.